Tunapata hapa habari za huyu mtu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sauli, mtu aliyelitesa kanisa, aliyesimamia mauaji ya mwanafunzi ama mfia dini wa kwanza katika historia ya Agano Jipya aitwaye Stefano. Huyu ndio aliyesimamia hayo mauaji na akasimamia mtumishi wa Mungu Stefano akauawa. Na Stefano alipokuwa katika kufa kwake aliwaombea rehema watu wote, akasema, Baba, usiwahesabie hatia ya damu yangu juu ya watu hawa. Akawaombea, na wakati huo alikuwa akimwombea huyu mtu aliyeitwa Sauli wa Tarso. Basi Sauli baada ya watu kusambaratika akaona haitoshi, akaenda kwa kuhani mkuu na wakuu wa dini ya Kiyahudi, akapewa hati, akapewa barua ya kumtambulisha kwa masinagogi yaliyokuwepo maeneo ya Dameski, ili apokelewe na asaidiwe, ili kwamba akikuta mtu anayeliitia jina la Yesu, ili kwamba akikuta mtu anayesema Yesu amefufuka, ili kwamba akikuta mtu anayesema Yesu ni Bwana, amkamate mtu huyo na kumpeleka Jerusalemu kwa wazee akajibu. Kwa nini anafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asemi Bwana Yesu asifiwe? Sauli akiwa na haki zote na baraka kutoka kwa hao wazee, akawa anaenda kuwatafuta wanafunzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Sauli alikuwa hajajua. Kuna kitu alikuwa hajafahamu. Alikuwa hajafahamu moto wa Yesu. Alikuwa hajafahamu huyu mwamba anaitwa Yesu. Alikuwa anafikiri kina Petro walikuwa wanatania walipokuwa wanasema kwamba yu hai, Mwokozi wetu yu hai, waliomsulubisha yu hai, Bwana wa uzima yu hai. Hakuwa anajua moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anajua. Na leo nilikuwa niko kazini kwetu pale, nikawachokoza watu makusudi. Wapo watu ambao wanadhani kwamba wachawi wana nguvu kuliko Yesu, alafu watu wana dini zao kabisa. Nikawaambia, nisikilizeni ndugu, nawaambia hivi, kama kuna mtu mchawi ambaye anadhani yeye ni mwamba kuliko Yesu, anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema, huyu amjui, namtaja kwa jina, huyo mchawi, si ndio mchawi anaita si Bwana Kigoda. Anasema wewe haumjui. Nikasema hivi, wewe nenda kamwambie kama yeye ni mwamba kuliko Yesu anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninafahamu kwa kujifunza na kwa kuona moto wa Yesu, ukuu wa Yesu, uweza wake, maana nimemuona akifanya kwenye maisha yangu, maana nimemuona akifanya kwa uweza. Sema amen. Mimi sikuwa na mashaka na Yesu. Najua yule aliyekuwa na kereketwa zaidi alikuwa na kakitu, maybe alikuwa na vijini vyake. Na niliposema vile nikaongea, akaniambia wewe labda umechanjwa. Nikamwambia sio nimechanjwa, mimi nina Yesu. Mtu mwenye imani aseme amen. Kitu ambacho Sauli hakuwa amefahamu ni habari na moto na uweza wa Yesu. Sema amen. Wakati alipokuwa anamuua Stefano, wakati alipokuwa analitesa kanisa, wakati alipokuwa anazuia Injili, Bwana Yesu anamwambia hapa Sauli, mbona unaniudhi? Kama kuna mtu atakuwa anazuia Injili, Kama kuna mtu atakuwa anazuia kanisa la Bwana kuongezeka, kama kutakuwa kuna mtu anazuia maongezeko, huyo anapambana na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotaka kupigana na wewe wanatafuta kupigana na Bwana. Wanaotaka kushindana na wewe wanataka kushindana na Bwana. Wakati Sauli anatafuta watu wa Mungu wakamate, wakati alipokuwa anatafuta kulisambaratisha kanisa, Sauli alijua anapambana na wanafunzi wasio na mwelekeo, alikuwa anajua anapambana na watu wa kawaida, hakujua anapambana na Yesu mwenyewe. Mwanangu, ninawatangazia leo wanaozuia wewe kufanikiwa katika wokovu, wanazuia mambo ya Bwana, wanaokuchokoa chokoa na kujaribu kukuvuta kurudi nyuma, wanamtafuta Yesu ubaya. Maombi yangu ni kwamba kama alivyomtokea Sauli wa Tarso, awatokee watesi wako katika jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, watokee watesi wangu kama ulivyomtokea Sauli wa Tarso katika jina la Yesu aliye hai. Kama ukikutana na Sauli, ukimuuliza alichokutana nacho, hana hamu, hana hamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikutana na mziki mnene, mziki usiopimika, na yeye akatambua hapa kuna aliye mkuu kuliko mimi. Akaanguka chini, akauliza swali, ni nani wewe Bwana? Akajibu vizuri, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Haleluya. Akamwambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natamani wanaodhani kwamba sisi ni watu wa kawaida, wanaodhani kwamba sisi labda uchawi unaweza ukatudistabu, wajaribu wakutane na Bwana mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Nilikuwa ninawaambia vile maksudi, kwa kuwa kuna wachawi kutoka kwenye ule mtaa kama wawili walishawahi kuja kunijaribu. Wakati nakaa kwenye geto na rafiki yangu Matunda, siku hiyo mimi nilikuwa nimechoka zaidi, nikarudi nikawa nimejilaza, nimelala. Matunda akawa anasoma Biblia. Haikuwa ni usiku sana, majira kama ya saa 6 fulani hivi, Matunda akawa anasoma Biblia. Sasa kuna mchawi alitumwa akaja mpaka pale kwenye geto, akaingia ndani. Alipoingia ndani, Mungu akaniletea kwenye ndoto. Mimi nimelala, lakini napata ile tukio linaloendelea pale. Sasa nikawa ninakemea kwenye ndoto, make namuona na amefunikwa uso wake, lakini nilipotazama lile umbo nikaona huyu anafanana fanana na fulani, akati anataka kufanya manuva yake, nikawa ninamkemea kwa jina la Yesu. Wakati namkemea kwenye ndoto nikazinduka, nikawa ninakemea live, na Matunda aliponisikia ninakemea, naye akaendelea kukemea, tukakemea mpaka tukajiridhisha hapa kuna amani. Ilikuwa haina kuulizana brother kuna nini, ni kukemea kwa kuwa usalama haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipomaliza Matunda ananiuliza, bro vipi? Nikamwambia nilipolala niliona hiki na hiki. Akaniambia sekunde chache kabla haujaanza kuomba nilihisi kuna uwepo tofauti hapa ndani. Wakati natafakari na kujiuliza kuna nini hapa, ndipo unazinduka. Na tukawa tukakemea, na tulipokemea yule mchawi akaondoka, hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine alinijia kunipima wakati nikiwa chuoni kwenye mwaka wa pili hivi, alinijia kunipima. Alichomfanya Bwana hana hamna mimi, kila tukionana Ni makasiriko, ni makasiriko mengi. Jina lake nimelihifadhi, ila mimi najua wewe ulipigwa na Bwana. Yaani wewe hiki kilichokupata, maana ana alama mpaka leo. Najua wewe ulipigwa na Bwana, na yeye anajua kabisa nilimfuata huyu mlokole. Mimi nikawaambia leo maeneo ya kazini, wachawi wenzenu wanajua kwamba mimi ninayesema na wewe, mimi ni nani na nimebeba nini ndani yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana nikawa na ujasiri wa kuwaambia ya kwamba kama kuna mchawi ambaye hajajua Yesu ni mwamba, anifuate katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Huu mziki ambao Paulo alikutana nao akiwa anaitwa Sauli, harudi tena kufanya mzaha nao. Taizi tu amekutana na utukufu wake, akawa kipofu hapo hapo katika jina la Yesu aliye hai. Alipogundua kwamba huyu Yesu ni mkuu kuliko wale niliokuwa nawatumikia, alipotoka pale alikwenda akafunga tatu kavu akiwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui alikuwa anaomba maombi gani, lakini naona Anania alipotumwa inaonyesha huyu jamaa alikuwa anaomba rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nampenda Yesu. Huyu ni Bwana wa protoko na utaratibu. Haleluya. Haleluya. Anamwambia Sauli, anamletea katika maono, anamwonyesha picha ya ndugu mmoja anaitwa Anania. Yaani huyu Anania ni mmoja kati ya watu ambaye Paulo alikuwa anawakimbiza na kuwafukuza. Haleluya. Mmoja kati ya watu waliokuwa wanamkimbia Sauli kwa matisho yake. Wale ambao Sauli alikuwa anakwenda kuwawinda, Bwana anamwambia hao ndio watakao kuombea upone macho yako upate kuona. Alafu hao ndio watakao kubatiza, alafu hao ndio watakao kufundisha. Mtu mwenye imani aseme amina. Mtu mwenye imani aseme amina. Mtu mwenye imani aseme amina. Wale wanaokudharau, wale wanaokuchukulia kawaida, wale wanaokuona wewe kama upo haupo vile, nataka nikwambie ya kwamba Bwana ameiweka heshima yako. Kuna siku Bwana atawaleta wakiwa wamepiga magoti mbele yako, na watakuwa wanaomba, mtumishi niombee katika jina la Yesu aliye hai, mtumishi niombee, maana siwezi. Ni maombi yangu Bwana akakuinue katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Bwana hakumfungua macho, yeye aliyafunga macho yake. Alafu wale kina Anania ambao wewe ulikuwa unawachukulia kawaida ndio watakao kufungua macho katika jina la Yesu. Hawa kina Anania watakuzamisha kwenye maji katika jina la Yesu aliye hai. Hawa kina Anania watakufundisha njia ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema neema juu ya neema, uwezesho wa kimungu juu ya uwezesho wa kimungu. Mitume walikuwa wanatambua maana ya neema, walikuwa wanaandika kwenye nyaraka zao, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iongezwe kwenu katika kumjua, katika kumfahamu. Paulo hakuacha kuandika waraka akaacha neno neema. Kina Petro hawakuandika nyaraka zao wakaacha neno neema. Hata kitabu cha Ufunuo kule mwishoni kimeandikwa kinalo neno neema. Sema amen. Sema amen. Na kipindi hiki tunachoishi kinaitwa kipindi cha neema juu ya neema. Sema amen. Sema amen. Yaani neema ndio imetufanya sisi kuwako. Yaani mimi niliyetoka kwenye kizazi cha watambika mizimu na waenda kwa waganga watengeneza mbege, eti na mimi leo ni mchungaji.
Unaweza ukafikiria, unaweza ukaelewa. Hebu jaribu kuvuta historia ya familia yako. Ilikuwa haina sifa, ilikuwa ni ya watu waliokataliwa kabisa totally, lakini neema ya Mungu imekupa wewe kuwepo hapo ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu imefanywa wewe hata wakikuroga haurogeki katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu inatukalisha hapa watu wenye degree, watu wenye diploma na watu wa standard 7, tunakaa wote tunasema Yesu ni Bwana. Neema inatukalisha wafalme wa dunia, matajiri, watu wenye heshima na watumwa, tunakaa sehemu moja tunasema Yesu ni Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo ni neema, my friend. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu alikuwa ananifundisha Roho Mtakatifu. Sema amen. Katika kitabu cha Warumi, katika kitabu kile cha Warumi anasema kitu kimoja cha ajabu sana. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 5 mstari wa 20 na ule wa 21, anasema yani Torati ilikuja ili kuifanya dhambi kuwa mbaya zaidi, na dhambi ilipokuwa mbaya zaidi, neema ya Mungu ikajidhihirisha kwamba yenyewe ni kubwa zaidi. Sema amen. Biblia inasema kadiri ya uovu ulipokuwa unaongezeka na kuzidi, neema ya Mungu iliongezwa na kuzidi zaidi kuliko uovu. Paulo anauliza sasa, kwa muktadha huu tufanye dhambi ili kwamba neema iongezwe? Anasema hasha, sisi tutatenda yale yanayotupasa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie, pale palipo na uovu mwingi na neema ya Mungu imezidishwa kwa wingi sana mahali hapo. Nilikuwa ninafuatilia duniani makao makuu ya nguvu za giza yaani makao makuu ya uchawi na ufrimason, yaani makao makuu ya hayo mabalaa yote yako Nigeria. Yalihamishwa kutoka India miaka ya nyuma, miaka ya 73 hapo ndio yalihamishwa yakamia Nigeria. Unanielewa? Kwa Nigeria ni moja kati ya sehemu yenye wachawi magwiji wa dunia wa kutisha, Nigeria. Sijui unanielewa. Makao makuu ya uchawi yapo kwao. Nataka nikuambie neema ya Mungu ni kubwa zaidi kwa taifa la Nigeria, na Mungu ameinua pale watumishi wenye upako, watumishi wanaobariki. Hata waimbaji wao mnawaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kizazi ambacho tunaishi leo, kizazi cha uovu mwingi, lakini neema ya Mungu imeongezwa kwa wingi zaidi kuliko nguvu za uovu katika jina la Yesu aliye hai. Yaani wakati koo zetu za Kichaga zilipokuwa zinazama zaidi kwenye mamizimu na hayo mabalaa, na neema ya Mungu iliyokuwa inamtafuta Thadei ilikuwa inaongezwa zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Wakati shetani anapoongeza juhudi kubwa ya kukutafuta, ya kutamani kukumeza, na neema ya Mungu inaongezwa zaidi ili kukukomboa. Mtu mwenye imani aseme amina. Nataka tuangalie changamoto kidogo ambazo walikuwa wanapitia lile kanisa la kwanza wakati huu wa neema. Nataka tukaangalie kidogo. Jambo la kwanza, andika pamoja nami kwenye ule mstari wa 9, kwenye ile sura ya 9 mstari wa kwanza a. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni Sauli kuzidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Changamoto ambayo kanisa la kwanza lilikuwa linapitia wakati wakiwa kwenye neema, kwenye huo mstari wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza a, kwenye hiyo sura ya 9 ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni Sauli kuzidi kutisha. Sijui unanielewa. Hakuwa wa kawaida Sauli, alikuwa anatisha.
Watu walikuwa wakisikia Sauli yuko hapa, walikuwa wanatafutana. Sauli akawa anatisha, akawa tishio kwa kanisa la kwanza la mitume. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akiwa anaendelea kutafuta mbinu, nitafanyaje ili nipate kuwaua hao watu wanaoliitia jina la Yesu, hao watu wanaotaja taja jina Yesu, hao watu ambao wanasema Yesu amefufuka, hao watu ambao wanadhaniwa kwamba ni wazushi. Paulo huyu Sauli akawa anatafuta namna ya kuwakamata. Ndipo alipopata idea ya kwenda kupata waraka kwa viongozi wa dini ya Kiyahudi ya kwenda kuwakamata hao jamaa. Changamoto ya kwanza waliokuwa wanakutana nao hao jamaa ni vitisho vya Sauli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini changamoto ya pili ni kutolewa kwa kibali cha wanafunzi wa Bwana kukamatwa na kutiwa nguvuni. Mstari huo, mstari wa kwanza B mpaka mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Wenye mamlaka wametoa kibali kwamba watu wanaoliitia jina la Bwana wakamatwe. Na mimi nataka nikupe mfano huu ukausikilize vizuri. Wapo watu ambao wanaziba barabara, yani barabara kubwa wanaweza kuziba, wakaweka mataa na wakaendesha shughuli za kidini za dini yao, na wenye mamlaka wapo kimya, wala hakuna tatizo. Lakini si tukiweka mkutano pale, kesi zinakuja, tunapiga kelele. Unajaribu kuelewa hiyo vita. Yaani anayefunga barabara usiku na kufunga warning speaker juu ya nguzo za umeme, wakati mwingine imegeukia kwenye dirisha la mtu, inapiga kelele usiku kucha, huyo apigi kelele. Hivi kati ya mchana na usiku ni wakati gani mwanadamu anatakiwa kupumzika? Sema pamoja nami, ni usiku. Lakini wanaofanya hivyo hawana hatia. Lakini tunaohubiri jina la Yesu mchana, tunayeita watu waje kwa Yesu mchana, tunapiga kelele, ni wasumbufu, ni wakorofi. Lakini wanaofunga mitaa usiku na kuimba usiku kucha na kelele kali za warning speaker, hawana shida. Sijui unajaribu kunielewa. Lakini ninalotangaza ni kwamba labda kama Mungu anaongopa, kama Bwana anaishi na Bwana anasema kweli, kama ninavyoamini ya kwamba uovu unapozidi kuongezeka, neema inazidi kuongezeka, ili kuzidi ule uovu, ili waliopotea waje kwa Yesu, ili waliofungwa wakafunguliwe, ili waliozuiliwa kufanikiwa wakafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mwenye imani aseme amina kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Biblia inanifurahisha sana. Inasema wachawi endeleeni kuroga sana, wazinzi endeleeni kufanya uzinzi sana, lakini watakatifu muendelee kutakaswa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa kuwa hata Lusifa mwenyewe hajui uzani wanaoshindana naye. Jambo nililosikia kwa ndugu mmoja ambaye alikuwa ameongopewa sana na kuambiwa kwamba Yesu si chochote si lolote, alipoitwa kwenye kikao pamoja na Lusifa, walipokuwa wanajaribu kumharibu askofu mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Idahosa. Aliposikia Bwana mtumishi wake anawindwa na adui anataka kumchinja, Bwana alishusha jiwe katikati ya kikao cha Lusifa, alishusha jiwe jeupe. Lusifa alipotea pamoja na kundi lake kwa haraka. Na yule mtumishi akasema, ni nani tena huyu mwenye nguvu namna hii ambaye Lusifa aliyekuwa anasema yeye ndio Mungu mkuu anamkimbia? Huyu ni nani tena? Lile jiwe likaongea naye Likamwambia, nenda ukawaambie wanadamu yote ambayo Lucifer alikuambia ufanye kama unataka kuishi. Yule jamaa anasema nguvu zake za kichawi zilinyonywa zote, mara akajikuta yuko nyumbani mwake. Alipojaribu kuchukua mandumba yake afanye uchawi, hawaite kina Lucifer, hawakuwahi kumtokea tena, sababu wanajua walikutana na nani. Mwanangu, ni maombi yangu siku zote, wale wanaoleta mzaa na kudhani kwamba kanisa ni la mchezo, wale wanaodhani ya kwamba wanaweza wakaturudisha duniani, wale wanaodhani ya kwamba wanaweza wakazuia injili, wale wanaodhani ya kwamba wanaweza wakazuia kufanikiwa kwetu, ni ombi langu Bwana akawatokee katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akawatokee, Bwana akawatokee katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mwenye imani aseme amina. Lucifer alikutana nacho. Sema amen. Sema amen. Sasa nataka tukaangalie pointi za msingi za yale tunayopaswa kufanya ili tuweze kuona utukufu wa Bwana katika kipindi hiki cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Namna neema ilivyoleta ushindi kwenye maisha ya wanafunzi. Nataka nikaangalie tukaone. Jambo la kwanza, neema huleta msaada kabla ya jaribu halijapita kiwango chako. Kabla jaribu halijapita uwezo wako, neema ya Mungu inaleta msaada. Sema amen. Oh, kuna mtu hajanielewa. Listen to me my friend. Kabla ya jaribu halijakuzidi kilo, kabla ya jaribu halijakuzidi uwezo, neema ya Mungu inaleta majibu. Ngoja tuone, angalia, angalia pamoja nami, fungua pamoja nami pale pale kwenye sura ya 9 ule mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Soma pamoja nami, angalia anachosema. Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damesko, ghafla mwanga kutoka angani ukamwangazia pande zote. Niishie tu hapo. Alipokuwa anaukaribia Sauli mtesi wa kanisa, alipokuwa anaukaribia mji wa Dameski, ambapo ndipo walipokuwa wamejificha wanafunzi wa Bwana, ambapo ndipo walipokuwa wamepata hifadhi wanafunzi wa Bwana, alipokuwa anakaribia kwenda kuwakamata, wakati tatizo lilipokuwa linakaribia kwenda kuwakumba, oh, Bwana mwenyewe alileta msaada kwa neema yake katika jina la Yesu aliye hai. Ni maombi yangu siku wa leo, kabla watesi wako hawajaleta majaribu ya kukugharikisha, Bwana akakuletee msaada katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kabla hayo majaribu hayaja kuangusha, Bwana akakuletee msaada katika jina la Yesu. Ninakuombea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya saba kwa ukamilifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi majaribu yatakayokuja kwako yatakuja kwa uzani gani, ila katika Isaya 54:17 inasema ya kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa katika jina la Yesu, haitafanikiwa katika jina la Yesu, haitafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kuna mtu anajaribu kuelewa wakati jaribu linakaribia kuwapata kina Anania. Wenda hawa jamaa walikuwa wajui sasa tukimbilie wapi tena. Paulo Sauli ameshakuja mpaka huku. Kwa maana Anania anamweleza Bwana, huyo jamaa ana nyaraka, ana waraka, anayo hati, anayo mamlaka amepewa ya kutukamata tunaoliitia jina lako, tukamatwe tupelekwe Yerusalemu kwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Anania walikuwa wanajua, wakati ambapo hawajui wakimbilie wapi. Mimi sijui walikuwa wanaomba maombi ya namna gani wakati walikuwa hawajui wakimbilie wapi.
Mwamba akashuka mwenyewe katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani aseme amina. Bwana akashuka mwenyewe katikati ya njia, akaziba ile njia. Sema amen. Kwanza akampiga huyu jamaa upofu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akawapiga upofu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akawapiga upofu, akawapiga upofu, wasione, wasione kukushika katika jina la Yesu aliye hai. Wasione zana za kukutesea katika jina la Yesu aliye hai. Wasione supporter company katika jina la Yesu. Bwana akafunika macho ya huyu jamaa Sauli wakati anakaribia. Mimi napenda haya maneno aliandika mwenyewe Sauli alipoitwa Paulo mwenyewe kwenye kitabu cha Warumi. Anasema pale uovu unapozidi na neema inazidi zaidi ya ule uovu. Sema amen. Sema amen. Kuna ndugu mmoja aliwahi kuja hapa, aliimba wimbo mzuri sana, ulikuwa ni wa kwake na hajaurekodi mpaka leo. Nasikitika, ulikuwa ni mzuri sana. Alikuwa anaimba neema yake Mungu ina nguvu kuliko dhambi zangu, dhambi zangu ziliponilemea, muujiza mkubwa, neema ikavuma sana. Natangaza neema yake Mungu ina nguvu kuliko dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilielewa alichokuwa anaimba yule ndugu. Alitambua neema ya Mungu ni kitu gani. Sema amen. Sema amen. Kuna watu walikuwa wanaona neema ni kama upumbavu. Paulo anasema hata kama mnaona neema kuwa ni upumbavu, basi huo upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko hekima yenu. Akasema watu wengine walikuwa wanaona neno la msalaba ni kama upuuzi, wakati sisi tunaona ni nguvu ya Mungu. Na hata leo kuna watu wanasema msalaba ni haramu. Sio haramu. Nisikilize vizuri. Mungu aliweka uadui kati ya uzao wa yule mwanamke na uzao wa nani? Uzao wa nyoka hutakubali msalaba hata siku moja, sababu Mungu mwenyewe aliweka uadui. Yaani system haisapoti kuwa marafiki. Alafu leo nasikia mnaanzisha dini yenu, sijui Krislamu, sijui balaa gani. Nisikilize, hiyo dini haihusiani na sisi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haihusiani na sisi. Wao wanatoka nyumba moja, hata kama wana majina yanafanana na ya kwetu. Kwani si Bwana aliacha yale magugu yanafanana na ngano ya metu, akasema mpaka ile siku ya mwisho? Au mjasoma ile andiko? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachompenda Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Yeye hawezi akakupa jaribu linalopita uzani wako. Sema amen. Kuna jaribu anapitia Pastor Sales, ukipewa wewe linakuua kwa sababu sio la uzani wako. Sema amen. Kuna jaribu unapitia wewe, akipewa mwingine linamwangusha. Oh, kuna mtu hajanielewa. Hebu vaa viatu vya Ayubu. Wewe vaa viatu vya Ayubu. Umekaa, anakuja mtu anakuambia walikuja watu fulani, walipokuja wakaua kila kitu, wakachukua mifugo. Sawa sawa. Wakaja hawa wakafanya hivi. Kuna moto ulishuka kutoka mbinguni ukaua kila kitu. Akaambiwa mali zake zote zimeondoka. Yule jamaa alikuwa ni tajiri wa dunia. Yaani kama yeye leo alikuwa kama Elon Musk. Tajiri wa dunia, mcha Mungu, mtu safi, mnyofu, Ayubu. Sawa sawa. Mwisho kabisa akaja akaambia watoto wako walikuwa wameenda kwa kaka yao mkubwa, wakiwa wanafanya sijui sherehe, sijui ni birthday, sijui ni kitu gani, walikuwa wanafurahi. Anasema ulikuja moto, sijui ukaangukia ile nyumba, sijui ulikuja upepo ukawaua wote. Anasema nimebaki tu mimi kukuletea habari. Yule mwamba akamwambia watu ninyoeni, akapiga magoti akasema nilitoka kwa mamangu nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Akasema jina la Bwana, akasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wewe unasubutu Wewe ukifiwa utakuja kanisani, wewe unakimbilia kijijini kwenu. Yule mwamba kanyoa na kaenda ibadani. Sema amen. Tunaelewana? Jaribu kuvaa viatu. Lile lilikuwa ni jaribu la uzani wa Ayubu. Sema amen. Usije ukachukulia kawaida. Hivyo unajua mtoto anavyouma. Hivyo unajua mtoto anavyouma. Una watoto watano wanakufa wote siku moja. Ina maana kama leo ni majeneza yanakaa hapo na hapo. Unanielewa vizuri? Alafu mali hazipo. Unatoka hapo unaumwa. Mpaka wife anakuambia kufuru ufe mume wangu. Nikasema hivi, mama Ayubu alikuwa anawaza nini? Sasa bebi akifa mama Ayubu unabaki na nani? Hii nilikuwa namuwaza mama Ayubu, mnisamee labda mawazo yangu. Mama Ayubu ulikuwa unawazaje? Nikagundua Lucifer alikuwa amemuingia yule mama, kwa sababu plani ya kufuru ni ilikuwa inatoka kwa Lucifer kwamba atakufuru. Tunaelewana? Watakatifu tunaelewana? Anamwambia kufuru, yani mke naye tena kawa kinyume naye. Marafiki walipokuja wakajua tena huyu jamaa kuna dhambi gani kafanya. Unaelewa? Hapo unaumwa magonjwa ambayo hayana hata dawa. Umekuwa maskini, unajikuna paka na vigae, ulali kitandani. Lile lilikuwa ni jaribu la uzani wa Ayubu. Sema amen. Lakini Mungu, kila mtu anaruhusu jaribu la uzani wake. Lakini wakati mwingine usijaribu mwenyewe kwa kufanya, yani unaona kabisa hapa najijaribu mwenyewe ukasema Bwana ananijaribu. Sio haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini point ya pili na ya mwisho, sema amen, huwafanya maadui kuwa marafiki. Mstari ule wa 10 mpaka wa 15. Sema amen. Nitakusomea wa 10 mpaka wa 15. Asema basi wakashika no. Nimeangalia sehemu nyingine, kumradhi. Mstari wa 10 mpaka 15. Basi huko Dameski kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania, Anania. Akaitika, niko hapa Bwana. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara inayoitwa barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda mtake mtu mmoja toka Tarso aitwaye Sauli. Sasa anasali, na katika maono ameona mtu aitwaye Anania akiingia ndani na kumwekea mikono ili apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kutoka kwa watu wengi, nimesikia juu ya mabaya aliyowatendea watu wako huko Yerusalemu, na amekuja hapa akiwa na mamlaka kutoka kwa makuhani wakuu kuwatia nguvuni wote wanaoomba kwa jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaze jina langu kwa mataifa na wafalme wao na kwa watu wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 16 mstari wa 7, maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana huwafanya maadui zake kuwa marafiki zake. Sema amen. Sema amen. Tunaelewana? Yaani neema ya Mungu ina uwezo wa kuwafanya ninyi mliokuwa maadui kuwa marafiki. Tunaelewana? Neema ya Mungu iligeuza nia na moyo wa Sauli. Neema ya Mungu ilibadilisha mtazamo wake Sauli wa namna alivyokuwa anatazama, na ukamwongoza kutazama kama inavyompasa kutazama. Sema amen. Neema ya Mungu ndio inayotufundisha kukataa ubaya. Sema amen. Neema ya Mungu ndio inayotupa nguvu ya kushinda dhambi. Sema amen. Neema ya Mungu ina uwezo wa kuwavuta watu waliokuwa mbali wakawa karibu. Sema amen. Ndio manake Paulo akitambua umuhimu wa neema alikuwa akiwaombea sana wasikilizaji wake ama wanafunzi wake ama wanafunzi wa Bwana ambao alikuwa anawaandikia waraka, alikuwa anawaombea neema iongezwe kwenu sana katika kumjua Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Neema huwafanya watu waliokuwa kinyume kuwa kitu kimoja. Sauli aliyekuwa kinyume na kanisa, aliyekuwa kinyume na Bwana, aliyekuwa kinyume na watakatifu, neema ya Mungu ikambadilisha akawa pamoja na watu wa Mungu. Sema amen. Hakueleweka kirahisi. Kumbuka huyu jamaa alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Dameski kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu. Tunaelewana?
Lakini alirudi Yerusalemu akiwa ameokoka. Sema amen. Sema amen. Yaani yeye alikwenda kwa lengo la kuwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwapeleka mpaka Yerusalemu, na ambao wangeleta shida angewaua na hakuna kesi. Lakini leo anarudi akiwa anatangaza Yesu anaokoa, Yesu ni kweli, Yesu yu hai, Yesu anaponya, Yesu ndiye mtetezi wetu. Oh, Yesu ni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu iliyo katika neema ya Mungu. Hiyo ni nguvu ya uwezesho wa kimungu. Mimi kuna wakati nilikuwa ninamuomba Bwana, nilikuwa namuomba anipe hekima. Nilikuwa ni maombi yangu kila siku tukikutana asubuhi na Bwana namuomba hekima. Ilikuwa ni kitu muhimu sana. Na siku moja niliugua sana. Nilikuwa niko kwenye field kule shuleni, kuna wakati tunaenda kufanya umisheni. Niliumwa, afu nilikuwa kiongozi, afu nilikuwa niko mwaka wa kwanza, nikaumwa kweli kweli. Sasa wenzangu wananiambia bwana rudi chuoni. Nikawakumbusha habari za mwanariadha mmoja wa Tanzania alikuwa anaitwa John Okori, kama nimetaja vizuri jina lake. Huyu jamaa alikwenda kwenye riadha za Olimpiki. Wakati anakimbia akaanguka akapata injury. Madaktari wakaja wakamtibia. Alipopona mzunguko ulikuwa ushaisha na riadha zimeisha na mashabiki wameondoka. Yaani alipopata haueni akiwa na bandage zake akaendelea kukimbia kwa pale alikoishia, akakimbia mpaka akamaliza raundi. Sasa waandishi wa habari wakamfuata akamwambia, mashabiki hakuna, mashindano yameisha. Sasa rafiki yangu, mbona tena unakimbia? Akamwambia, Watanzania walinituma kumaliza huu mzunguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokumbuka hii scenario ya huyu jamaa, nikamwambia wale ndugu zangu, mimi nilitumwa kumaliza hii kazi. Nilimaliza, niliondoka, nina malaria, ninashikwa mkono, ninatetemeka, siwezi kutembea mwenyewe. Nikapata dawa, namshukuru Mungu. Nilipolala, Bwana Yesu alinijia kwa sura ambayo sijawahi kuiona nzuri, kwenye ndoto akanijia, afu akawa ananitizama anatabasamu. Sasa nilipogundua ni yeye nikashtuka, yani nikapata wengi, nikamwambia Bwana, naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima. Nilikuwa namwambia hivyo Bwana Yesu. Akawa anaondoka huku anatabasamu, ananiangalia. Kwa vile alivyokuwa anatabasamu, alikuwa ananiashiria nimekupa mwanangu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Neema ya Mungu ina uwezo wa kutupatia kuwa na hekima ya kutosha katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunaelewana watakatifu? Tunaelewana? Tupo kwenye kipindi cha neema. Sema amen. Neema ambayo Mungu ameiachilia kwa kanisa ni kubwa sana. Bwana amenipa kuwatia moyo wanafunzi wake na washirika wake kwamba kuna mambo mnapitia, wakati mwingine yanawatisha, kuna wakati mwingine mna maswali mengi kwenye vichwa vyenu, hamuelewi itakuwaje. Lakini nimeambiwa niwaambie, neema ya Mungu ina nguvu kuliko jambo unalopitia. Sema amen. Sema amen. Huu ni ujumbe maalum kwako mwanangu. Neema, na sio tu neema moja, ni neema juu ya neema juu ya neema. Sema amen. Mungu ameachilia neema kwako kwa kipimo kilichojaa na kujitosheleza. Neema ya Mungu haina upungufu wowote ili isaidiwe. Neema ya Mungu ipo katika kiwango cha kujaa juu yako. Sema amen. Sema amen. Unanielewa? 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 Tunaelewana? Uko hapa unatafuta kazi, neema ya Mungu ikaongezwe katika wewe kupata kazi katika jina la Yesu. Haijalishi, hakuna kitu kigumu mbele ya hiyo neema ya Mungu. Maana yake neema ya Mungu haufanyi wewe, anafanya yeye. Sema amen. Sema amen. Natamani tukaombe mambo magumu ambayo yanatusumbua usiku wa leo. Simama mtakatifu, kwa sababu tumetambua siri usiku wa leo. Na wewe unayetufuatilia kwenye mtandao kule nyumbani, kokote ulipo, Utakuwa unashiriki pamoja na sisi haya maombi, na neema ya Mungu itakufikia kule ulipo katika jina la Yesu. Kwa kuwa hapo ulipo Mungu yupo kama alivyo hapa. Kwa kuwa umejoin, mbingu zinatambua na ziko connected na wewe katika jina la Yesu. Watu wa praise wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yetu usiku wa leo ni neema ya Mungu, neema ya Mungu ikaongezwe. Kama ni huduma kukua, omba neema ya Mungu iongezwe. Paulo akawaambia watu wa Efeso, neema ya Mungu iongezwe kwenu katika kumjua Yesu kwa marefu na mapana, kwa kimo na kwa kina. Lakini neema iongezwe kwenu katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wakati mwingine shetani alituzuia kwa uhalali kabisa kwamba tuliishi kwenye dhambi. Tutaomba rehema, tutaomba rehema, tutaomba rehema. Neema inatustahilisha, si kwa nguvu zetu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa we huna hata refarii kule serikalini, unataka kazi. Neema ya Mungu itakuwa refarii wako katika jina la Yesu. Yaani kule unakokwenda hauna mwenyeji ambaye atakupokea, lakini neema ya Mungu itakuinulia mwenyeji katika jina la Yesu aliye hai. Sijui unanielewa? Kuna wakati unawaza kesho itakuwaje, lakini mimi ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikakupe majibu kwa kesho yako katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, usiipungukie hiyo neema. Sema amen. Kuna mtu ananielewa? Usiipungukie hiyo neema, inaleta majibu halisi kwako usiku wa leo. Itakuwa ni ibada ya kihistoria ambayo hautaisahau, na hili ni neno likaishi kwenye moyo wako, ukalikumbuke hata utakapokuwa mzee, katika jina la Yesu aliye hai.